Kila mwaka nchini Ujerumani huadhimishwa wiki ya kimataifa ya kijani ya Berlin ambayo huleta pamoja wadau mbalimbali katika sekta ya kilimo, chakula na kwenye upande wa shughuli za bustani kuonyesha bidhaa zao pamoja na uvumbuzi unaoendelea katika sekta ya kilimo. Wiki hii ya kimataifa ya Berlin ambayo ilianza rasmi tarehe 17 mpaka tarehe 26 mwezi huu wa kwanza, pia imeleta washiriki mbalimbali kutoka bara la Afrika kuonyesha bidhaa zao za kilimo.
Mtazamaji, katika wiki hii ya kijani ya kimataifa ya hapa Berlin, pia kuna kitengo cha Afrika. Kama unavyoona hapa, kuna nchi mbalimbali za kutoka bara la Afrika ambazo zipo hapa. Kuna nchi kama Togo, kuna nchi kama Uganda. Kwa hiyo Uganda ni nchi ambayo kutoka Afrika Mashariki ambayo inashirikishwa katika wiki hii ya kijani ya kimataifa ya hapa Berlin. Tuje kuangalia hapa Uganda kuna nini? Kuna bidhaa mbalimbali ambazo watu wanaweza wakanunua katika kitengo hiki cha hapa Uganda. Kwa mfano kama vile unavyoona kuona hapa, kuna karanga kutoka Uganda, kuna asali kutoka Uganda, lakini pia kuna maharage kutoka Uganda. Kwa hiyo haya ni mambo yanayoendelea katika wiki hii ya kijani ya kimataifa ya hapa Berlin.
Alice Kiingi kutoka Uganda ni mshiriki mmojawapo kutoka bara la Afrika, na hapa anaeleza nia ya yeye kushiriki katika wiki hii ya kijani.
I'm here in the capacity of an international trade market entry consultant from Uganda to promote Uganda's agricultural products, exhibit and find market for these products.
Nipo hapa ninaiwakilisha kampuni ya kimataifa ya ushauri katika upande wa kutafuta biashara na masoko kutoka Uganda. Tunataka kutangaza biashara za kilimo kutoka Uganda kwa kuzionyesha kwa wateja na kuzitafutia masoko bidhaa hizo.
Ukiachilia watu waliokuwa wanaonyesha bidhaa za kilimo kutoka nchi mbalimbali duniani, kulikuwa pia na maonyesho ya teknolojia au uvumbuzi mpya wa kisasa unaoweza kutumiwa katika shughuli za kilimo. Mfano ni kampuni ya BayWa iliyokuwa ikitangaza teknolojia ya ndege isiyo na rubani au drone pamoja na roboti ambazo zinaweza kutumika katika kilimo. Torsten Zuterlin ni mwakilishi wa kampuni hiyo inayotengeneza teknolojia hizo.
Tunataka kutambulisha teknolojia ya kutumia roboti kwa wateja wetu, na tumekuja hapa kwa sababu tunataka kuwaonyesha wateja wetu jinsi watakavyoendelea kuwa na ufanisi katika siku zijazo kwa kutumia teknolojia hizi.
We would like to introduce the technology of robotics to our customers. And we want to do this now to find out how our customers are going to efficient or be more efficient in the future by using this technology.
Washiriki wa wiki hiyo pia waliweza kutumia teknolojia ya kuvaa miwani zinazoweza kuwafikisha maeneo mbalimbali yenye miradi ya kilimo na kujionea athari za mabadiliko ya tabia nchi katika nchi mbalimbali duniani. Wiki hii ya kimataifa ya kijani ya Berlin ni ya 85, ambapo ya kwanza kabisa ilifanyika mwaka 1926.